Tulipoishia sehemu ya 16 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Dakika ya Mwisho Kuzimu, Maneno na mteja wake walifika hadi maeneo ya kazi, yani nyumbani pa mteja wake. Tuendelee sasa sehemu ya 17. Nilipofika nilikuta wanaishi nyumba moja, kwa hiyo kukawa na timu mbili, timu ya mke halali na mchepuko. Salum, Salum, na mama, kamwite Shomari aje hapa, kuna kikao cha dharura. Sasa nisikilizeni, hapa nimekuja na mgeni, nimemtoa mbali sana. Naomba mumfahamu, naye pia wafahamu walio wetu. Mtaalamu, hawa ndio walio wetu. Jamani, kuna lolote nilosahau? Hapana shangazi, mimi naona mtaalamu angeendelea tu. Sawa, mtaalamu, unaweza kuendelea, na kama kuna kitu unakihitaji unaweza sema, sisi tupo tunakusikiliza. Basi nilianza kwa kuwaambia haya, cha kwanza ninachokiona hapa, wanapanga kuja kutushambulia. Lakini msijali, mimi nipo, hakuna kitakachoharibika. Cha kwanza, kila mtu nitampa dawa ya kujikinga, na hii dawa itaambatana na dawa nitakayoifanya usiku wa leo. Haya, kila mtu achukue hiki kipande cha fundo. Basi ulipofika usiku wa manane, niliagiza sufuria kubwa, kisha nikawasha moto ambao ulikuwa ukiwaka bila hata kuzimika. Haya, kila mmoja itabidi aoge hii dawa, na baada ya hapo wewe mama ambaye ndiyo mke halali utapikwa dawa leo kwa kuingia kwenye hii sufuria, na nyie mliobaki mtakuwa mkichochea kuni, na hakikisheni moto hauzimiki. Jamani, aingie kwenye sufuria tena, si ataungua? Kwa hiyo mnafata nilichoambia au niondoke zangu? Jamani, mimi ndiyo niliyemleta hapa. Kama hamtaki basi mimi nitafanya ili mambo yangu yaende vizuri. Basi walioga ile dawa, na kilichobaki yule mama mwenyewe ambaye ni mke halali alifata maagizo kwa kuingia kwenye sufuria ambaye kulikuwamo na maji ya dawa, huku nikisoma kitabu kimoja. Baada ya zoezi kuisha, nikawaambia msilale ndani, laleni nje. Basi siku ile iliisha kwa kupambazuka kwa jua. Ikafika asubuhi, mchana, jioni, kisha usiku. Nikawaambia pia leo msilale ndani, laleni juu ya mti. Kisha mimi niliwasha moto ukawa unawaka mkubwa, huku nikitupia vijikuni vidogo vidogo. Nikiwa nimejifunika shuka langu jekundu na nikitamka maneno ya kunuia dawa kwa kunong'ona. Nikawa naendelea kutengeneza dawa. Lilikuja kombora moja la kuparalyze, nikalipindua na kulirudisha kwao, na moja kwa moja likaenda kwa yule mchepuko na akaparalyze pale pale. Ilipofika asubuhi, walikusanyika na kujadili jambo juu ya kuugua kwake. Ndipo usiku ulipoingia, kama kawaida ya kulala juu ya miti, nami niko uwanjani naota moto. Ghafla walikuja watu wengi wakiwa wamebeba mapanga. Je, watu hao watamfanya nini Maneno? Ili kujua hayo yote, basi usikose sehemu ya 18 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Dakika ya Mwisho Kuzimu. Na ili kupata mwendelezo wa simulizi zetu mbalimbali, naomba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine. Lakini pia tuna group letu la WhatsApp la simulizi kwa njia ya audio. Nitumie neno niunge kwa namba 0659 580 850. Na huo ndio mwisho wa sehemu ya 17 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Dakika ya Mwisho Kuzimu. Aliyekuandalia simulizi hii ni Gray One na msimuliaji wako ni Asha Athumani.